Bwana mkubwa, samani sana bwana mkubwa, mimi naomba tusameane. Kiukweli hatukujua kama we mkulu. Yaani tungelijua kama we ni mkulu kiasi hiki, tusingejaribu kuleta shobo mdundiko. Bwana Francis, samani sana mchungaji, naomba utuache huru tuondoke zetu, hatutarudia tena na kuwa pia. Dada, bora hata umekuja tusaidiane. Nikajua umekimbia mwenzangu, umeniacha peke yangu hapa, kumbe tukote kifo cha wengi kina raha yake. Haya, tushirikiane sasa, tumwombe msamaha Bwana Francis Nyampompo. Mchungaji amesema leo hapa hatutoki, lakini ndio nilikuwa nambembeleza sisi wote jamani, familia wote, familia moja sisi wote wachawi, tuangalie namna ya kusameheana kama mtu amekoroga.
Yaani kaka Mkude, na uwamba wako wote ninavyokujua mimi, leo umekubali kukalishwa na huyu mchungaji. Huyu mchungaji mdogo ana maajabu gani ya kukalisha wewe kwenye kiti kakangu, unatia huruma. Yaani wewe kaka, leo nimekuvua vyeo. Ngoja mimi nimuonyeshe kazi kama umemshindwa na muoneonea huruma. We boya, hapo kwanza unaniona au unioni? Tuanzie hapo.
Ah, mimi nakuona vizuri. Lete mambo mama, lete mambo kama unataka tuanze kuleteana. Anzisha, lete mchanga tupute.
Chonde chonde, dadangu kipenzi, binti Kalembwane. Dada, naomba kitulize kipira iko, utakutana nacho nakwambia, huyo sio mtu wa kawaida huyo.
Wewe kaka, tulia, niachie mimi. Kazi simekushinda, watoto wadogo kama hawa wakukumiza kichwa. Mbona risasi hazitoki kwenye bastora?
Sasa watakuwa wameenda wapi usiku wote huu?
Mudrik mume wangu, hata mimi sielewi. Sasa tumewatafuta kila sehemu hawapo. Unadhani watakuwa wameenda wapi? Na hata hivyo ni wageni jamani. Yaani vitu hivi vinashangaza, usiku wote wameenda wapi?
Yaani mama na mjomba kiukweli wananichanganya, wananichanganya sana. Mimi sikutaka hata waje huku kwa sababu nawafahamu vizuri, hasa mjomba ni mtu mwenye matatizo kweli kweli. Yaani mara nyingi amekuwa ni mtu anayemuongoza dada anavyotaka yeye. Sasa tazama, sijui atakuwa ameenda wapi usiku huu. Nitawatafutia wapi? Au twende polisi, mke wangu?
Hapana Mudriki, hatuna haja ya kwenda polisi usiku huu. Acha kwanza tulale. Ikifika kesho asubuhi kama hawajarudi, ndio tutaanza kuangalia utaratibu wa kujulisha askari na vyombo vya dola. Ila nakusihi kwanza tuwe wavumilivu. Tusubiri tu usiku huu mume wangu.
Yako haijatoka. Aya, chukua hiyo.
Dada, umeona sasa nawe shobo zako mdundiko. Nilikwambia utulie, sasa umegeuzwa kuku jamani.
Itakuwaje hii vita hii? Mbona vita ngumu?
Sasa na wewe nisikilize kwa makini. Hiyo adhabu niliyowapa leo inatosha. Ninawaruhusu muondoke, lakini huyo dada yako ataendelea kuwa kuku hivyo hivyo. Ukatafute banda la kumfuga. Ondoka kabla na wewe sijakugeuza mwanamke maumbile yabadilike.
We bwana mkubwa, hiyo ndo mbaya hiyo. Achana kabisa na mambo ya kugeuzana jinsia. Ngoja nimchukue dadangu tuondoke zetu, wakati mwingine mchungaji Francis Nyampompo.
Mariamu mke wangu, sasa mama na mjomba watakuwa wamelala wapi?
Mume wangu, hata mimi sielewi.
Inabidi twende polisi tukatoe taarifa. Wale watu ni wageni, isije ikawa wamepotea kwenye matembezi yao. Lakini ninachofikiria, lakini hata kuondoka hawajatuaga.
Mke wangu, mimi nadhani hatuna muda wa kupoteza. Ni vyema ukaenda kujiandaa ili twende polisi tukaripoti. Jamani, mama yangu amepotea mke wangu. Yule ni mama yangu, nitampatia wapi kama sintomuona nitachanganyikiwa. Jiandae mke wangu, twende polisi.
Modric, mme wangu, usichanganyikiwe sana sasa, inabidi tuwe watulivu. Wale watu wazima yawezekana wana mambo yao binafsi. Tusubiri kwanza, walau hata lipite lisaa masaa 2 ndo twende polisi. Mbona una haraka sana? Punguza presha, wako salama.
Hapana mamu, huo uvumilivu mimi sina. Ninaomba tutoke tuanze harakati za kuwatafuta wazazi wangu. Siwezi kuvumilia kukaa hapa na sijui wazazi wangu walipo.
Jamani, naona aibu kuangalia kulia. Mjomba ana kichupi, yupo uchi.
Mjomba, vipi? Mbona uko hivyo? Kimetokea nini? Na mama yuko wapi?
He, mjomba, samahani jamani, kumbe bado na nguo za kazi. Eti nguo za kazi watajua na kazi ya ajabu. Kumbe na nguo zangu za kulalia. Nimetoka bahati mbaya mjomba, leo nilikuwa na mizunguko mizunguko, bahati mbaya nimekuja sebuleni na night dress.
Mjomba, yaonekana kuna tatizo. Tuambie ukweli. Maana nimeamka asubuhi nimewaita sana sikuwaona. Nimeingia hadi kwenye vyumba vyenu hamkuwepo. Tatizo nini? Na mbona una huyo kuku? Umemtoa wapi?
Huyo kuku huyo. Nianzie wapi? Maskini ya Mungu, dadangu binti Kalempwane ni jamani, wamefanya hivi. Roho inaniuma kweli kweli.
Modric, ninatumai utaamini maneno yangu sasa. Tumebishana usiku kucha ukiwa unawatetea wazazi wako. Haya, mimi yangu macho. Picha ndo kwanza limeanza. Niwaache na mjomba wako, mimi naenda zangu chumbani.
Hapa lazima nitumie akili ya kuzaliwa hapa, la sivyo wajinga watashtukia kama tumefanya ila usoni napo sijajifuta misizi jamani. Mbona mimi nimefuata nini hapa? Ningefikia chumbani kwangu. Mjomba Mudriki, nisikilize. Mimi na mamako tulitoka asubuhi kufuata kijua cha alfajiri kwa ajili ya afya na vitamini. Sasa yeye amebaki huko huko kidogo, anaotaota jua, atarudi hapa, msiwe na wasiwasi. Pumzikeni kwa amani, mkwe wangu kipenzi na mjomba wangu.
Ah, mjomba, wala usijali. Mi najua mama mtu mzima, kwa hivyo hawezi kupotea. Atarudi tu kama mlikuwa wote mindhari wao umefika hapa, mna shida. Ila nilimisi kula kuku wa kienyeji mjomba. Umefanya lamana kweli kuja na huyo kuku. Yaani leo tumchinje tule nyama ya kuku wa kienyeji jamani, tumechoka kula mabroiler. Leo njilie paja hilo la kuku wa kienyeji.
Huyu mkwe vipi naye anataka kumla mama yake mkwe? Jamani, kwanza samani sana nitoe angalizo. Kuku huyu mnayemwona huyu kuku wa dawa. Huyu kuku hatakiwi kuchinjwa. Atakayemchinja kuku huyu jamani, tutagombana naye, manake msiba wake utakuwa sio wa kawaida. Tuelewane vizuri, mkwe wangu hapo, msije nikakumwagia radhi ukapata ukicha.